Amerecover vizuri na kutegemeana na mazoezi atakayofanya Arusha. Umeona msafiri kwenda Arusha, atakayofanya Arusha, sina hakika sana na mechi ya tarehe 9 kama anaweza akacheza, lakini pengine mechi zinazofuata kama mwalimu, kwa sababu haja train sasa ni zaidi ya wiki haja train, atacheza. Kwa hiyo hayo ni maneno tu ya nani, na in fact nilipata hasira nikamwambia sio, hebu nikamwandikia, hebu wachukulie hatua watu wa TV na wathibitishe kwamba hayo wanayosema ni kweli kuhusu Elie Mpanzu. Na sijui kama ameshaandikia hiyo TV, hiyo ni TV gani ambayo ilikuwa imezungumza ya maneno, wathibitishe hicho wanachosema kama ni kweli. Wakishindwa kuthibitisha sasa tuone tunafanya nini. Ni uongo tu, uongo tu. Wacha nakuja kwa Loemba. Kwanza Loemba hajaletwa na Jayrutty. Nani kasema Loemba kaletwa na Jayrutty? Loemba amekuwa scouted na kamati ya usajili ya Simba kwa kushirikiana na kocha. Ila mkataba wa Jayrutty unasema atalipia mchezaji. Kwa hiyo ungemlipia Aura, angekuwa Aura ni mchezaji wa Jayrutty. Na Loemba ndio alikuwa mchezaji wa mwisho kusajiliwa. Kwa hiyo tukamwambia Jayrutty, wewe si mkataba unasema ulipie mchezaji mmoja. Sisi ndio tulisema mlipie Loemba, sio mchezaji wa Jayrutty. Kwani Mohamed anavyowalipia wachezaji ni wachezaji wa Mohamed? Si usajili wote analipaga hela za Mohamed. Kwa hiyo wachezaji wote ni wachezaji wa Mohamed. Ule mkataba na ile ni signing fees amelipa na transfer fees ya yule mchezaji, kwa sababu mkataba akasema mimi kwa mwaka nitagharamia mchezaji mmoja ambayo wapenzi na klabu itaamua. Sasa tangu lini amekuwa mchezaji wa Jayrutty? Jayrutty amelipa mshahara? Upotoshaji wa hali ya juu kabisa. Na mwakani pia kwa mkataba wake amesema kila mwaka atalipa mchezaji huyu mmoja. Kwa hiyo season hii Julai tena, kwa hiyo mjiandae na mchezaji mwingine wa Jayrutty tena. Ni upotoshaji tu. Yaani kuna vitu vinachochewa chochewa tu kutafuta nani. Huyo Ino Loemba kaumia mechi ya Singida akatoka. Tangu hapo hajacheza, anakuza majeraha. Na amekuwa anafanya mazoezi ya nje, juzi tu ndo ka train session moja. Mwalimu akasema ngoja amweke kwenye substitute. Tangu mechi ya Singida ile ameumia. Sasa mechi imeenda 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 imeenda, mwalimu ameona mechi bado iko vizuri, amefanya sub moja. Mechi inaenda kama vile wakati wote tunafunga goli. Sasa amriski mchezaji ambaye muda mrefu ametoka kwenye maumivu, afu kwenye game yenye high intensity, alafu fikiria ule uwanja ni pia ni artificial. Kwa amriski kuingia mchezaji ambaye amekuwa muda mrefu eti kuwa awafurahishe watu kwamba jamani, hivi ni vitu ambavyo havina afya. Kwa hiyo wanachama wa Simba achaneni na hizi tabia. Jayrutty amelipa yule mchezaji kama ambavyo watalipa mwakani mkataba wake tulioingia na mwakani mpaka miaka 5, hata kila mwaka atakuwa anafanya nini? Mchezaji analeta. Kwa hiyo wote watageuka? Hapana. Huyu mchezaji wa Simba, mkataba kila kitu kiko cha Simba.